Sasa tuelekee Mwanza ambapo watu zaidi ya 100 wanatarajiwa kufanya uchunguzi kumradhi na wa upasuaji wa magonjwa mbalimbali katika kambi maalum ya matibabu itakayoendeshwa na jopo la madaktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa ya nchini Uholanzi kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa Hospitali ya Mtakatifu Clara ambayo ipo kule Mwanza.
Hospitali ya Mtakatifu Clara tumeandaa kambi ya madaktari bingwa wa upasuaji. Kambi hii tunatarajia kuhudumia wagonjwa takribani 100 ambao watakuwa na matatizo mbalimbali, lakini hususani wagonjwa wanaosumbuliwa na hernia, wanaosumbuliwa na goita, wagonjwa wanaosumbuliwa na changamoto yoyote katika mfumo wa chakula, lakini pia kesi za mifupa kama kuvunjika kwa miguu, mikono, sehemu za kichwa na sehemu zingine zote zinazohusiana na mifupa. Wagonjwa hao tunawakaribisha sana kwa ajili ya kupatiwa huduma katika kambi hii ya siku mbili. Kambi hii imeandaliwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya St. Clara, lakini kwa ushirikiano mkubwa na madaktari kutoka Uholanzi. Kwa hiyo tutakuwa na kambi ya madaktari wa kutosha kuwahudumia watu wote ambao tunatarajia kuwa nao. Lakini sambamba na kufanyiwa upasuaji, wataenda katika huduma za vipimo na huduma zingine zote ambazo daktari ataonelea zinafaa kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa huyo kabla na baada ya upasuaji. Katika kambi hii tunatarajia kupokea watu kutoka mikoa tofauti tofauti ya nchi ya Tanzania, lakini tunapenda kuwafahamisha wote ya kwamba tumejiandaa vizuri, tunazo nafasi za kutosha kwa ajili ya malazi, kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya huduma za kibinadamu.
Idara yetu ya mionzi inatusaidia kugundua matatizo ya pande zote mbili kati ya wanaume na wanawake. Kwa mfano, kwa mgonjwa mwenye tezi dume tunaweza tukaigundua hiyo kwa upande wa ultrasound. Tukikuta imetanuka zaidi, tunamleta kwenye x-ray, tunafanya kipimo kinaitwa urethrogram. Baada ya majibu kutoka hapo, anatumwa maabara, inaweza ikaonyesha kwamba ni kansa au nini.
Kwa hiyo ni ukaribisheni sana St. Clare Hospital. Huduma zetu hapa ni za uhakika kwa sababu tunafanya kazi pia na maradiologist kutoka Ujerumani. Yaani sisi tunapokuwa tunafanya vipimo, sisi hapa tukishamaliza kufanya vipimo, vile vipimo vyetu sisi tunavituma kwa sababu tuna link na watu wa Ujerumani. Kwa zile picha zetu, pathology zote ambazo zinapatikana kwenye picha za CT scan zinatolewa na wa maradiologist kutoka Ujerumani. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana